Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. La leo nimewaandalia recipe ya kutengeneza kaimati za sukari ya juu. Hope mutaipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu wa kaimati, utahitaji tui. Hapo nimepima tui kikombe kimoja na nusu, na hiyo hapo ni iliki, nimepima nusu kijiko. Nitaweka na hamira kijiko kimoja kikubwa chakula, na unga nimepima vikombe viwili vya 250 grams ambao ni unga nusu. Utaweka hamira kijiko kimoja chakula katika unga wako na utauchanganya vizuri unga wako mpaka kila kitu ulichoweka hapo kichanganyikane vizuri. Kisha utafuatilia na kuweka tui lako. Utaweka polepole ukiuchanganya unga wako mpaka utakapomaliza tui lako lote, kama hivyo mtakavyoona hapo katika video. Utaweka polepole ukiuchanganya, na baada ya kuweka tui lako lote utaendelea na kuuchapa unga wako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na sababu ya kuuchapa hivyo katika kibakuli ama dishi ni kwa sababu tunataka unga wetu ulainike vizuri. Kisha utafuatilia na kuweka mafuta ya kula vijiko viwili na utauchapa tena unga wako kiasi cha dakika 2 mpaka 3. Na kama mnavyouona sahi unga wetu umekuwa laini, na hiyo ndo size ya kaimati ambayo inafaa iwe. Na tutaufinika unga wetu na kuwacha umuke kiasi cha nusu saa. Na baada ya nusu saa, kama mnavyoona unga wetu umeshaumuka na upo tayari kuchomwa. Utabandika mafuta yako jikoni na yakishapata moto utaanza na kuzieka kaimati zako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Utakichocha kijiko chako katika mafuta ama maji na utazikata kaimati zako na hicho kijiko ili upate shape nzuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na utazikoroga koroga kaimati zako ili zipate kuiva pande zote mbili. Kama mnavyoziona, mashallah, zote zimekuwa nzuri na shape yake ni moja. Zikoroge koroge hivyo hivyo, usiachilie mkono wako zikapikika upande mmoja na upande mwingine usipikike. Na kama mnavyoona sahi zipo tayari, na utazitoa kaimati zako utaziweka katika sahani. Mwenyewe utataka vile kaimati zako ziwe, basi utazifanya hivyo hivyo. Kama utataka zipikike mpaka ziwe brown, utafanya hivyo. Ukitaka ziwe kama kala hiyo, basi sawa, ni vile mwenyewe utakavyopendelea. Na utaendelea kuzipika kaimati zako nyingine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza kaimati zako zote. Na kama unavyoona tumeshamaliza kutengeneza kaimati zetu zote. Sasa hii ni time ya kuweka shira yetu katika kaimati zetu. Utabandika sufuria yako jikoni, utafuatilia na kuweka kikombe kimoja cha maji. Sukari nimepima kikopo kimoja cha 250 grams. Utaweka na iliki nusu ya kijiko chakula kikubwa, na vanila utapima kifuniko kimoja, ama unaweza kuweka kijiko kimoja chakula.
Na utauacha mchanganyiko wako utokote mpaka utoe povu. Na kama mnavyoona mchanganyiko wetu uko tayari, umeshatoa povu na sahi uko tayari kuwekewa kaimati zetu. Utaziweka kaimati zako na utazipepeta pepeta kiasi cha dakika 2 hivi. Utawasha jiko lako na utawacha tu sukari yako yayuke kidogo, na utapepeta tena na utazimimina kaimati zako katika sahani, zitajikaukia zenyewe. Na kama mnavyoona kaimati zetu ziko tayari, mashallah zimetokezea nzuri na sukari yake imetulia. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.